Wanane wamekamatwa kuhusiana na ghasia zilizoshuhudiwa jana huko Busia wakati wa ziara yake naibu rais William Ruto katika eneo hilo. Waziri wa usalama wa taifa Dkt. Fred Matiangi akitoa onyo kwa wachochezi wa ghasia, amesema watu zaidi watakamatwa kuhusiana na ghasia hizo. Mwanahabari wetu Yusuf Fara anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Kubali Malaba.
Siku moja baada ya kundi moja lililozusha ghasia kujaribu kuzuia msafara wa naibu rais William Ruto katika kaunti ya Busia, baadhi ya washukiwa tayari wanazuiliwa.
The characters who are paying children of other citizens to cause violence and throw stones, we are telling you, shame on you.
Wale waliokamatwa wanajumuisha Frederick Okoth, Ruben Baraza, Moses Oridi, Friday Ouma, Michael Omondi Alwando, George Odongo, David Ouma na Wejuli Shalmin. Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiangi anasema watu zaidi watakamatwa.
And I have asked the security team there to look for everyone who was involved in that organization, even if they are political leaders, whether they're elected members of parliament or not, I don't care. Arrest them, we take them to court. No one is allowed to disrupt meetings, and we cannot allow those types of things to happen.
Serikali inawaonya wachochezi wa ghasia za kisiasa kwamba mienendo yao inachunguzwa.
Disagreement or differences of opinion are not a good enough reason to bring about violence and cases of intolerance and restlessness.
Siku ya Jumamosi, naibu rais William Ruto akishutumu ghasia hizo alisema vitendo kama hivyo kamwe havina nafasi katika enzi ya sasa ya ulingo wa siasa. Yusuf Fara, Darubini.